Na hii tena ni sehemu ya 28 katika picha wanaita Super Spy. Tukizidi kusonga mbele zaidi, nikukaribisha tena mdau wangu wa karibu sana na mpenzi wangu, shabiki wangu namba moja, unayezidi kufuatilia kazi zote za Make DJ. Tutakuwa wote mwanzo mwisho baba, na utazidi kufurahia zaidi vigongo vya Make DJ. Zipo picha kibao ambazo zimeshawahi kufanya vizuri, ni safari ndefu, hata tukukutajia sidhani kama tutaweza kumaliza, lakini endelea kuunganisha muunganiko huu mzuri kabisa, familia Next Level burudani sambamba na Make DJ, ili uendelee kufurahia vigongo vya maana sana, picha kali ambazo zinazidi kukuvutia. Ujue kwamba kuna moja na kuna nyingine pia inafuata, kwa ni mfululizo mzima wa burudani. Kumbuka pia Serena ipo dukani, tunaelekea mwisho mwisho katika picha ya Serena, lakini pia tuna Ekidile Hai kwa sasa ipo 60 na inazidi kusonga mbele zaidi. Twende sambamba katika sehemu inayofuata bonge la movie hii hapa wanaita Super Spy. Twende sambamba sehemu inayofuata zaidi. Yes, tunaanzia hapa. Binti baada ya kuweza kupokea taarifa kuhusiana na mheshimiwa bwana Superintendent, baada ya kukutana na habari kama ile ilimshtusha sana binti.
我不跟他说，跟谁？
Sasa tunasubiria cheki mtu huko amepigwa, ameletwa huku anatibiwa. Kule superintendent naye kalipukwa na bomu. Tunakuwa wageni wa nani sisi? Watu wote ambao tunafanya nao kazi wote wanakufa. Hii ni nini? Hapana. Haiwezekani. Ni lazima tuweze kutafuta ni wapi superintendent alipo. Haiwezekani, nasema. Haiwezekani. Jamaa kakata tamaa kabisa, akiamini kabisa Ruze superintendent tayari ameshakwisha kufa. I say.
没事，
We Feiyang,
没事，没那么，
wacha kukata tamaa kiasi hicho.
我相信他
Mimi naamini superintendent yu hai bado. Yu hai yuko wapi?
死了。
Yuko wapi? Hebu nionyeshe sasa yuko wapi?
他到底在哪儿啊？
Utanithibitishia kwa lipi? Watu wabaya wapo wanatuzunguka sisi. Hawatupendi, waoni, hawapendi kuona kazi yetu ikiendelea. Kaambia usijali. Muda si mrefu tokea sasa tutajua tu ni wapi superintendent alipo. Hajafa bado. Daktari alikuwa akiweza kujitia moyo na mpaka sasa bado hajaweza kuamini ya kwamba superintendent tayari ameshakwisha kutana na balaa. Sasa wakati huo bibie wanamuita Shimao alikuwa akiweza kupiga simu na kuna mtu alikuwa akiweza kuzungumza naye, naye anapokea taarifa ya kwamba superintendent kwa sasa naye hayumo, tayari wameshakwisha kumdedisha.
雷震，告诉我雷震是不是？
丽娜，丽娜，你一定要挺住啊！
Lina, naomba tafadhali usiendelee kulia namna hiyo. Sasa kwa mheshimiwa huku anamkuta binti
尸首找到了，
amepokea simu, anamwambia kuna taarifa hapa.
找什么坡都炸满，去哪儿找？
Taarifa gani tena? Eh? Taarifa gani?
哎呀，我们的大英
Emlete taarifa tujue ni taarifa inayohusiana na nini.
萧玉，
Inawezekana ikawa ni taarifa njema kwangu au ikawa ni taarifa gani?
上帝让他的灵魂阿门。
Eti hamna taarifa mbaya kwangu, waga taarifa zote kwangu ni nzuri.
不会用词儿，
Anasema hivi, unajua superintendent amepotea na hafahamiki ni wapi alipo.
我死了，再用还差不多，
我会的。
Anasema niliyopata taarifa niliambiwa kwamba amekwenda kule kwa ajili ya kuweza kuataki kambi moja ya Japan.
下地狱！
Lakini nilishakwisha kumweleza maisha ni magumu sana, napaswa kuweza kuwa makini.
还不一定。
Sasa taarifa zilizofikia superintendent zikapotea na haifahamiki ni wapi alipo.
怎么感觉你好像真……
We ni nani aliyekupatia taarifa hizi?
这不都是
Anasema nimepigiwa simu na Lina muda si mrefu na ameniweza kuniambia maneno yote haya.
在司令面前，
Na kwa sasa hatupo tena na superintendent.
你是窝囊气。
哼，雷震的命再硬，他也扛不住这几十斤的 TNT。你
Kwa hiyo ndio habari kwa sasa iliyopo na ndio mambo sasa yalipo.
吃过了，别翘尾巴。
Jamaa inaonekana hana hofu hata hawazi kuhusiana na hii habari na wala hauzuniki kuhusiana na hii habari. Lakini ndivyo mambo yalivyo na taarifa ndivyo ilivyokuja. Sema taarifa ikuja official tu namna ile.
完全化脓了，
Sasa tunarudi moja kwa moja katika upande wa pili katika vita huko.
得败血症的。
Watu wamezidi kupambana.
战军医，
Madokta wanahangaika kuweza kuwatibu wanajeshi kwa ajili kuwaweka vizuri.
军医，员，服从命令。
Maana mambo si mambo mzee.
战军医，
Mambo kadiri muda unavyozidi kusonga mbele, mambo jinsi yanavyozidi kuharibika zaidi. Kwa hiyo ni balaa juu ya balaa.
把最后的宝压在了固守黑鹰岭的高地上，
Basi dokta akawa anazidi kuendelea kuwatibu wanajeshi pale, anazidi kuwatia moyo wapambane kwa ajili ya taifa, kwani kutokupambana dhidi ya taifa kutasababisha wananchi kuweza kumilikiwa, na tukishakwisha kumilikiwa basi tutakuwa tukiishi kama watumwa vile.
全被日本人。是啊，
Vita ilikuwa imepamba moto ndugu wangu, baina ya pande mbili kuu, Mjapani pamoja na Mchina. Mambo yamekuwa ni tete sana, ni hatari noma sana baba. Mambo jinsi yanavyozidi kusonga mbele ni hatari sana. Aha, watu wanazidi kuumizana mzee, wanazidi kupambana vya kutosha. Cheki wanajeshi mzee mzima wanavyozidi kuumbuliwa.
很快就被敌人封杀。
Wajapani wapo kutosha na wana silaha za kutosha, zana za moto, uwezo wa ajabu, skills pia ndo usiseme. Lakini pia Wachina nao wamejitoa kikubwa, wamejitoa mzee. Kiongozi wa Japani mzee mzima kabeba bonge ya swadi ni Yakuza. Aha, ni mashambulizi ya kutosha, wanapambana kinyama kuhakikisha kwamba wanateka nchi yote ya China na kumiliki rasilimali zote za Kichina. Halo, ni hatari noma sana baba, noma sana. Aha, Kerera leta pua pua, kakutana nayo kiongozi wao kafa. Aha, mashambulizi yakazidi baba. Japani anakuja kama mbunyu, kama mbunyu vile,
副参谋长，看来我们以后……
anakuja kama sisimizi, ni mwengi kinyama.
山傍水是个好地方。
副参谋长，我带人把阵地夺回来。
慢着，现在还不是强攻的时候，要调整战术。
Mchina alikuwa akizidi kupambana, hakukata tamaa. Aliamini ya kwamba kukata kwake tamaa ndipo kuweza kushuka kiwango na kuweza kutawaliwa. Kwa kila kuitapo leo alikuwa akizidi kuongeza jitihada, alikuwa akizidi kuichapa kazi kisawasawa. Aha. Mambo ni jinsi yanavyozidi kusonga mbele kama kawaida baba.
报告副参谋长，103阵地夺回来了。
Makamanda anazidi kujipanga fresh kabisa. Ha. General alikuwa ameweza kupata na hasira kubwa sana.
我这里还有8发子弹，
Anasema uzembe huu utaendelea mpaka lini? Kwani tunakata tamaa mapema?
谁要是再把阵，
Ni lazima kila mmoja aujue wajibu wake.
你们自裁。
Wote ni lazima tuweze kupambana kwa ajili ya nchi.
现在
Sasa
你们每个人领
kuanzia sasa na kuendelea tutakwenda kupambana.
走。
Nendeni. Watu wakachukua zana moja kwa moja kuweza kwenda katika uwanja wa vita kwa ajili ya kuweza kwenda kupambana zaidi. Hakuna ku give up mzee. Wanasemaga no retreat, no surrender, no surrender mzee. Hakuna kama kitu kama hicho. Sasa turudi katika upande wa pili kwa mheshimiwa.
两个师到底怎么回事？我担心你出事。
Ambia mheshimiwa, hili swala limekuwa gumu sana.
你来的
Wajapani kila kuitwapo leo wanazidi kuongeza mashambulizi.
部署
Tunafanya nini?
新的作战计划。
Anasema sio kukata tamaa, ni kupambana mwanzo mwisho.
上次但完全
Hakika tutawaangusha tu kwa gharama yoyote ile.
命令炮兵旅朱旅长率领工兵营和拆弹专家，用小鬼子的炮弹代替 TNT。2个时辰之后，我要看到半壁的黑鹰岭。
Wachina wataki kuweza kurudi nyuma wala kuweza kukata tamaa, ni mwendo mdundo mbele mbele yao mzee, mpaka kuweza kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri na mambo yote yanakwenda barabara kabisa, na mwisho kuweza kujipatia uhuru wao.
还有，不能。
Pasipo wao kupambana na wao wakakata tamaa, basi inakuwa ni rahisi sana kwa Mjapani kuweza kumteka na kuweza kumweka chini ya mateka wake na kuweza kumiliki rasilimali mbalimbali ikiwemo railway, viwanja vya ndege, baadhi ya mikodi na mashamba makubwa, na wataanzisha biashara zao.
条路，要么我报认识一推打道回府，这回
Sasa tunarudi katika upande wa pili kwa wapelelezi wawili hawa. Kumbuka kiongozi wao Superintendent haifahamiki kama amekufa au vipi, baada ya mlipuko mkubwa kuweza kutokea kule ndani, na yeye peke yake ndiye alikuwepo kule. Ambaye usikate tamaa bwana, mimi naamini yu hai. Jamaa akawasha tororo mbele mbele yao.
Sasa katika makao makuu inaonekana kuna mzee mmoja anakuja, mara ghafla akapamiana na mtu. "We, unaenda wapi?"
老头走，你
Akamwambia mheshimiwa, nataka kuonana na mheshimiwa. Nataka kuonana na mkuu wa kambi. Kuna taarifa ambayo nataka nimpatie kuhusiana na superintendent.
不是，你们
Umepata taarifa zake? Akamwambia ndio.
行行行，
领导。
Twende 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 kuonana naye.
走。哎呀，我跟你说，那个人呀，
Moja kwa moja akamuingiza yule mzee kwa ajili ya kuweza kwenda kutoa taarifa.
什么？
Kuna taarifa zote zimekuja kuhusiana na superintendent?
我军官逃生了？
Ndio mheshimiwa. Nimeweza kufanikiwa kuweza kupata
是他让我带给你们的。
stopwatch yake, lakini pia na ID yake. Kwenda kuangalia ID ni kweli ya superintendent hapa.
朕。
Inawezekanaje? Jamaa anapata taarifa kwamba ID pamoja na stopwatch yake imeweza kupatikana. Stopwatch hapa, ID hapa. Inawezekana ni kweli jamaa ameweza kufariki. Jamaa alipoweza kuiona ile ID kitambulisho, akawa ameanza kulia, ndugu wangu, akiamini ya kwamba tayari mambo yameshakwisha kujipa huko.
是。
Jamaa tayari ameshakwisha kudanja.
哎呀，你们赶紧去吧，
Anasema tumemkuta huko pembezoni kabisa mwa mji.
来不及了。在哪儿？在。
Tumekuta hivi vitu vyake, inaonekana kabisa tayari ameshakwisha kufa.
走。
Jamaa alipopata taarifa pembezoni mwa mji kabisa huko, wakaamua kuweza kutoka moja kwa moja kuweza kufuata moto. Jamaa naye akachukua simu, akapiga simu katika upande wa pili. Sasa kumbuka simu yake imetegewa chip. Wakati simu inaita kwa mkuu wa kambi, ndio
喂，
李司令，
mheshimiwa,
我发现
taarifa zilizokufikia hapa punde, mheshimiwa ameweza kuonekana sehemu moja huko na ID yake pamoja na stopwatch yake imeweza kuletwa hapa. Kwa sasa nini ninachofanya?
在一个老
Anaambia amsha popo, amsha jeshi, nenda fuatilia habari hiyo kama ni ya kweli, na kama ni ya kweli basi aletwe hapa
送到，派最好的医生去接他。
ili aweze kufanyiwa matibabu.
安排。
Inasemekana kwamba yupo huko mbali sana na ameweza kuwekwa kule na anatibiwa kule, apatiwe matibabu.
放心吧。
Yupo katika hali mbaya sana. Kwa bibie akawa amepata taarifa kulingana na ile chipu ambayo alikuwa ameweza kuitega katika simu ya mheshimiwa. Binti inaonekana kuweza kuchukua briefcase yake na kuweza kwenda kuhifadhi upya. Lakini taarifa tayari ameshakwisha kuipata. Tayari ameshakwisha kupata taarifa. Aha. Wakati jamaa ameshakwisha kushika tororo na ipiga fimbo kinyama nyama kuelekea huko mbali kabisa ambapo mheshimiwa ndipo alipo na ndipo anapofanyiwa matibabu zaidi.
受不了。头把怀表揣在左边啊，
Silishakwisha kuambia kwamba superintendent hajafa, lakini ukawa umeshindwa kuweza kuelewa.
我还真没。
表揣在左边，肯定是有什么新名堂在暗示咱们。哎，你这走的是近路吗？
哎，你放心吧，我走的是最近的一条路。我去。
Basi wakawa wanazidi kuelekea katika eneo la tukio kwa ajili ya kuweza kwenda kukutana na mheshimiwa. Wakati huo anazidi kusonga mbele, nyuma jeshi nalo limeachiliwa ndugu yangu la kuja spidi ya ajabu. Aha. Pia kikosi cha mzee mzima wanamuita kiongozi Lee, naye alikuwa akiweza kuja pamoja na kikosi chake cha troops kama watu watano hivi. Jamaa anazidi kusonga mbele zaidi. Basi alifika katika jumba moja pembezoni kabisa, mara ghafla anashangaa kuweza kuona mkono wapo. Alikuwa sio mwingine bali superintendent. Jamaa akamuona akashangaa. Daktari akashangaa pia. Jamaa anapiga zake piga piwa yake safi tu.
雷震，
Mheshimiwa,
你是人是？
ni wewe? Ni mzima mtu. Anambonya kwanza kama ni mzima eti. Hivi jamaa ni mzima kweli? Hujakufaga? Kaambia vipi chali yangu? Ni mimi eti moyo wangu bado nadunda eti.
听着讲。
Bado ni hai. Kweli eti umeamini sasa? Aise kweli hujafa aise.
我跟你说什么来着？
Aise, yani walifurahi kumkuta jamaa wa Jafa. Aha.
我当时也，
Anambia sasa kuna jambo ambalo nataka nilicheze. Kuna trick moja nataka niicheze.
我还活着，
Sasa nyinyi mnapaswa kuweza kunisikiliza kwa makini.
我就放出消息，把野妹
Kuna makima najua wanawafuatilia na wanakuja hapa.
一会儿
Sasa kilichopo,
咱们给他们来一个外号。
mimi nitajifanya naumwa na nitajifanya nimelazwa na kuna mtu nampima. Akamwambia bila shaka mheshimiwa. Basi hakuna tabu. Kapiga makofi akamwambia haya. Wakaamua kuweza kwenda kutoka kwanza katika eneo hili. Jamaa anataka kumpima kima mmoja amjue ni nani mbaya wake. Akaomba kwanza machizibote wake watoke kwanza, amwachie ulingo. Jamaa yu hai, kapona ponaje pale katika bomu? Tutakwenda kupata taarifa kamili zaidi. Okay. Wakati jamaa wanatoka tu hivi, ngoma inatia timu mzee namna hiyo.
Kikosi cha mabinti watatu hivi. Ehe. Kwa direction moja kwa moja kuweza kuzama. Wakati majamaa nao wameenda kutafuta sehemu ya kupaki tororo yao, wakarudi kwa ajili ya kuweza kuja kutazama zaidi. Kwa kutumia macho ya shetani wanaangalia kwa mbali zaidi, wakaona mabinti watatu wamevalia sare kabisa ya jeshi polisi, wanajeshi wa Kichina wanazama katika eneo hili mzee. Wapo spidi ya ajabu. Wale ni wakina nani tena?
大鱼要上钩。
Siwafahamu. Mabinti watatu hivi mzee mzima ni wepepsi kama Pepsi. Na moto si wa kidogo mzee. Ni hatari. Wapo hapo wanatazama hapa ndani.
いた場所は
Anasema bila shaka yupo hapa ndani. Kama taarifa tulizoza kupatiwa yumo hapa hapa ndani.
待つんだ。
Sasa inabidi tuweze kumuondosha maisha yake mapema zaidi kabla ya jambo lolote kutokea. Mabinti wameshika zana. Mara ghafla kwa mbali anasikia mlio wa gari. Kutazama kuna gari moja inaonekana hapa na ina bendera ya Kichina. Hello.
到了，
Anashuka mzee mzima Bwana Lee akiwa sambamba na troops yake. Tutano hivi.
这就是
Dokta mmoja pamoja na walinzi wawili na yule jamaa aliweza kuwapa direction. Anasema mheshimiwa yupo hapa ndani.
他怎么来了？
Hana wamepata taarifa tena, wamekuja kufuata nini huko? Wamekuja na machela pale kwa ajili ya kuweza kumbeba jamani, mgonjwa anavyosemekana. Sasa wale mabinti wapo pale.
人在，
Mheshimiwa, karibu.
组长，
Mgonjwa mwenyewe tumemhifadhi huko. Kufika ndani wanamkuta jamaa amelala pale.
怎么变成这样子了？
Yu hoi kitandani kalala.
我们还要一起分个高低，比个输赢呢。你怎么就这么走了？你让我
Kumbe jamaa anawapimia tu. Anamtazama, kuna kima wake mmoja anataka kuweza kumtega ili kuweza kujua kama ni kweli anahusiana na ana ukaribu na Wajapani au vipi.
亲的害你那些小……
Jamaa kajifanya kalala, yupo fofofo pale, lakini hamna kitu. Sasa tunarudi katika upande wa pili kwa mabinti watatu. Akatumwa binti mmoja kicheche, ni binti nguli kwa ajili ya kuweza kutega mabomu. Sasa jamaa amekaa pembeni, Feiyang pamoja na dokta. Binti akazama kwenye gari sharp, akabandika bomu hapo chini mzee. Ngoma ikabandikwa hapo moja kwa moja akateleza. Sasa majamaa ameshakwisha kuelewa tayari, ngoma tayari imeshakwisha kutegwa pale. Yeda, aha, ni muda tu mchache umebaki.
哎，不，
Mheshimiwa anasema sasa nafikiri huyu mgonjwa hastahili kukaa hapa.
出于人，
Tutamchukua tumrudishe makao makuu.
只能当活马，
Oya, vipi chali yangu, vipi, amka basi. Chali anatingisa mkono eti.
把他抬走。
Ujamaa hali yake nafikiri sasa ipo inaendelea vizuri. Sasa mbebeni moja kwa moja tuweze kumpeleka katika kambi kuu. Basi wakamchukua mheshimiwa na moja kwa moja sasa wanamtoa kwa ajili ya kumuingiza katika gari na kumpeleka makao makuu. Mabinti wamekaa pembeni wanasoma mchezo, tayari wameshakwisha kutega bomu.
不能让他们上车。
Jamaa naye akaamua kuweza kukoki silaha yake. Mabinti nao wakatengeneza shabaha. Aha. Nitazamie mambo hayo baba. Anayetolewa hapo ni mzee mzima bwana Superintendent akiwa katika hali ya mautiuti. Ngoma ikalia mzee. Binti akashambuliwa. Superintendent akatupwa chini. Ehe. Mabinti wakashangaa nini tena hichi? Kumbe ni Li Feng ameanzisha hilo swala mzee. Feiyang. Sikikanuka. Ilikuwa ni hatari. Mabinti watatu lakini moto wao si wa kawaida.
好像是国
Mheshimiwa,
军啊，
走，我去看看。
sasa tuweze kufanya jitihada kwa ajili ya kuweza kujihami. Wakaingia kichakani kwa ajili ya kuweza kupambana. Wakati wa jamaa huku naye anafungua macho eti. Kumbe anawachora tu. Kadondoshwa kichwa na muuma kinyama. Wamemdondosha jamaa. Sasa moja kwa moja akachopoka pale mzee mzima kuzama naye huko porini porini kwenda kucheza makida makida nao makima ambao wanaleta ujinga huko porini. Aha. Mabinti hawafai mzee. Ni chuma chuma wangu wangu. Cheki jamaa anavyokuja mzee. Huyo hapo Superintendent yupo fiti kalikiti kama mbwa wa polisi vile yani. Eh bwana. Chuma ikalia. Mabinti hawa hapa. Eh bwana akakoswa. Aha. Eh bwana. Jamaa akakoswa nyingine tena. Aha. Ni chuma chuma baba. Mwendo wa chuma tu.
还可以打得再准一点。
Akamkosa mzee. Binti akala nzito. Kala katikati ya bega mzee, nyuma hapo katika bega. Kapiga mlinzi masela zake, masela nondo wa chizi boti. Wake fresh vipi? Nipo gudi. Ni aje? Utani utani hapa na pale tayari wameshakwisha kuonyesha ishara fulani kwamba yupo fiti kalikiti vile. Mabinti wanazidi kupambana. Ehe. Majibizano ya risasi, mwingine kala chuma. Yes. Wakaona hapa imeshakuwa hatari, ni kuweza kusepa. Ni kuweza kusambuka baba. Ehe. Mambo yamekuwa mambo si mambo.
人呢？跑了。
Mabinti akaamua kuweza kusepa. Sasa moto moto. Nyuma nyuma yao. Ehe. Mabinti wanasepa mzima mzima, jamaa anamwandama vikali. Eh bwana, ni hatari. Wana uwezo na skills za ajabu sana. Uwezo wao sio wa kawaida. Ni wepesi kinyama yani. Na silaha wanaweza kuzitumia kinyama. Sasa ni yapi ambayo anakwenda kujiri? Mimi ni kusini kuambia kwamba hiyo ni sehemu ya 28 katika picha wanaita Super Spy. Twende sambamba zaidi katika sehemu 29 tukajua ni yapi yanakwenda kujiri, mambo gani yanakwenda kutokea. Miki DJ mitamboni kutoka Next Level burudani kama kawaida, tunazidi kusogea mbele zaidi na tunazidi kusebenza gurudumu mbele zaidi. Twende sambamba, tusipoteze time sana, tunakwenda kuunganisha katika sehemu ya 29 hii hapa.